Nikakataa. Akasema yani usipovua kuanzia leo nisikuone shuleni. Na mimi nikavua. Akaniambia kwamba we kubali tu, nitakuletea zawadi ya chupi ya 10,000. Akaniambia nivue, nikavua, nikashirikiana naye.
Inadaiwa walimu wote watatu walikuwa wakimlaghai kwa kutumia nguvu kumuingilia. Habari za walimu kujihusisha kimapenzi na mwanafunzi ilijulikana kupitia kamati ya shule. Kamati inadai iliwaita walimu hao kwa mahojiano, lakini wakakataa na kuandika muhtasari kupeleka kwa afisa elimu wilaya Geita.
Kamati ya shule ikaitwa, ikakaa, mtoto akaitwa, akahojiwa, akakiri kwamba ni kweli amefanya hivyo.
Tukaandika mtasari wetu tukaupeleka kwa afisa elimu. Tuliupeleka tarehe 7 kwa sababu ndio siku tulioazimia kwamba tulikaa siku ya tarehe 7 tukaazimia hiyo tarehe, uamkiapo ndio wakaupeleka tarehe 8.
Inadaiwa swala hili lilitoka mwaka jana, lakini kuna watu wachache wanataka kulipindisha.
Katika mahojiano ya pili ikaonekana kwamba yule binti ameitwa kwa mwenyekiti wa kitongoji ambaye ni kitongoji cha Chenzumula hapa, akakalishwa kikao. Ikaonekana kama huu ni mpango sasa umefanyika wa rushwa fulani ambao sasa mwenyekiti wa kitongoji amepewa.
Ama mtoto huyu atakuwa amedhalilishwa kwa kina kikubwa sana, inawezekana hata elimu yake hatafanikiwa kusoma masomo yake vizuri.
Mama mwanafunzi amekiri binti yake kuwa alimueleza swala hilo na sasa ameacha ngazi husika ili angalie na kuwasaidia.
Nilipomuuliza binti yangu akasema ukweli amefanyiwa.
Mwanafunzi amekiri kwa kuandika barua na kuwataja walimu ambao ni Chacha Marwa, Gerard Gedi na Laurent Osnel. Walimu hao wamedai kusingiziwa kwa kuwa wamekuwa wakihoji juu ya matumizi ya fedha za capitation ambazo zinatumika vibaya huku miundombinu ya shule ikiwa ni chakavu.
Tujaweza kuongelea lolote, lakini tunaambiwa kwamba muhtasari umeenda kwa ajili ya kusema kwamba mara sijui jamii imetukataa, mara sijui wazazi hawatuamini na nini, kwa sababu tunatembea na watoto wao, lakini kitu ambacho hakina uhalisia.
Mwenyekiti wa kamati ya shule ambaye mmemhoji hapa sio muda mrefu, pia naye ni mhusika katika mchakato wa kula pesa za umma. Ukifika kule maeneo wanakojisaidia watoto, huwezi ukaamini kwamba shule yenye watoto 1600 na kadhaa bado wanajisaidia kwenye matundu 12.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita Ali Kidwaka amekiri kupokea taarifa ya Rwezera na kudai hana mamlaka, ambapo nilimtafuta kaimu katibu wa Tume ya Utumishi na Nidhamu ya Walimu TSC, ambapo amesema kwa sasa hawezi kuzungumzia lolote juu ya tukio hilo.
Swala la Rwezera siwezi kulizungumzia sana kwa sababu ndio limefika siku ya jana tarehe 21 hapa mezani kwangu, na mimi ili niweze kulizungumzia kwa vyovyote vile lazima niende nikafanye uchunguzi nipate picha halisi ya hilo jambo.